Tumekaa kimtego mtego ndio wenye funguo za kizazi hiki.
Amen.
Sisi ambao kwa namna ya kawaida ni kama hatueleweki, lakini nakwambia after some time watatuelewa tu.
Yes. Amen.
Watatuelewa tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa unapiga ngoma yako my friend, ukiona mtu achezi, usipate pressure.
Yes.
Usipate pressure.
Yes.
Muziki una tabia ya kukufanya umuvu hata kama hujautaka kuuelewa.
Yes.
Utajikuta tu unaanza kwenda hivi. Muziki haupendi lakini unaanza kwenda.
Yes.
Mkuu wa mkoa, recently niliposti kitu fulani hivi mtandaoni, watu wakanuna. Na hiyo ukiwa mchungaji, hasa kwenye kizazi chetu hiki, watu wanapenda sana unafiki na kujifanyisha. Yaani hawataki wewe ujione kama unaweza ukampenda mtu mwingine. Sasa siku moja nilisema hivi, ninaamini ya kwamba siku moja hata wenzetu wanaoimba Bongo Flava tutakuwa nao mbele za Mungu tukimsifu Mungu pamoja.
Yes.
Nikasema Joh Makin, jiandae. Nasema na leo tena Joh Makin.
Yes.
Sasa hivi niongeze na mwingine. Diamond amemaliza kutoa Koma Safi, inayokuja nyingine tutamsifu Mungu pamoja.
Amen.
Sasa ukisema hivyo mkuu wa mkoa, kuna wale wachungaji ambao wanaamini wokovu ni wa kwao. Yaani Yesu ni wa kwao, wamemtrademark. Unaelewa, ushakuona mtu amemtrademark Yesu kwamba huyu Mabula huyu ndo atakuwa na Yesu, ila Mabula huyu yule wa Nyamagana. Umewahi kuona? Yaani kuna watu wamemtrademark Yesu kwamba Yesu ni kwa ajili tu ya fulani, ila fulani haruhusiwi kuwa nao. Wamesahau Yesu hakuja kwa ajili ya walio chechi. Biblia inasema hivi, nilikuja kutafuta kilichopotea.
Yes. Yes.
Hao waliopotea hao mnaowaona hawana maana, ndio Yesu kaja kwa ajili yao.
Amen. Yes. Amen.
Na mwanafunzi hawezi kuwa zaidi ya mwalimu wake. Kama Yesu alikuja kwa ajili ya waliopotea, mimi ni nani nitafute walionyooka? Na mimi natafuta hao hao waliopotea, hao hao waliopinda, hao hao wasioeleweka.
Yes. Amen. Yes.
Nawaambia my brothers and sisters, sisi wanaotuona hatueleweki.
Amen. Yes.
One day, one day, one day my brother, one day my sister, familia yako yote itapanga foleni kutaka majibu kutoka kwako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Ndugu zako watakutafuta kutaka majibu kutoka kwako.
Yes.
Ukimruhusu Yesu akiingia ndani yako, anaanza kukutengeneza.
Yes. Amen.
Anaanza kukutengeneza.
Amen.
Ulikuwa haueleweki, unaanza kueleweka.
Amen.
Ulikuwa hujui hata namna ya kuvaa, unaanza kuvaa vinavyoeleweka.
Amen.
Sema one day.
One day.
Bonyeza ile nakwambia sisi tusioeleweka.
Sisi tusioeleweka.
Wewe ni wakere tena. Chibu. Tunga wimbo na mimi nitamalizia verse. Kwa sasa hivi nina Joh Makin.
Yes.
Sasa hivi Diamond naye anakuja.
Yes.
Tuweka vitu fulani pale vya kumsifu Mungu na Darasa.
Na Darasa. Yes.
Kwa hiyo wakaamini kwamba watu wengine hawafai kuwa na Mungu. Na umeona kwa mfano hapo Dr. Ndege. Mumeona jembe huyo? Jembe na yeye yuko kanisani. Mungu ameingiliwa. Kwa hiyo nataka Mungu afanyeje? Mungu anaingiliwa kila siku. Anatamani watu waingie hata wasiofaa ili awabadilishe, awatengeneze.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiku huu wa leo kwa jina la Yesu ukawe ni usiku wako wa kubadilishwa.
Amen. Amen.
Sema sitabaki kama nilivyokuwa.
Sitabaki kama nilivyokuwa.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa kawaida.
Sema e Bwana, kama kuna mtu utambadilisha usiku huu, kama kuna mtu utamsaidia usiku huu, nisaidie na mimi Bwana.
Ee Bwana, kama kuna mtu anabadilisha usiku huu, kama kuna mtu utamsaidia usiku huu, nisaidie na mimi Bwana.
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 Saidia watoto wangu, saidia uzao wangu, saidia familia yangu, saidia ndugu zangu, kwa jina la Yesu.
Saidia watoto wangu. Saidia uzao wangu. Saidia familia yangu. Saidia ndugu zangu. Kwa jina la Yesu.
Baba, mikutano hii ikiwa ni kwa ajili tu ya Wakristo na waliookoka, Hii gharama yote haina maana.
Yes.
We don't do this for Christians. Moyo wangu unatamani. Umesikia ushuhuda yule dada anasema hivi, mimi nilikuwa naingia klabu Ijumaa natoka Jumapili. Mtoto wa kike. Mpaka unamuona mtu anashuhudia, manake that was the life ambayo alikuwa anaipenda.
Yes.
People will never understand. Now, Mungu anachokifanya, anatoa neema.
Amen.
Neema ni mwaliko wa Mungu kukusaidia. Anakuambia una struggle hilo eneo, me I can help you. Now, changamoto ya neema ni hii. Ni hii. Mungu anaweza akakupa neema. Akimaliza kukupa neema, wewe unatakiwa kuchagua kuipokea neema.
Yes.
Kwa sababu neema ya Mungu, Biblia inasema hivi, imefunuliwa bure. After opening the grace, kinachofuata ni mtu kuchoose. So there is a grace and there is a choice. Mungu anaweza kukufanya rafiki yako. Mungu anaweza kukuweka katikati ya watu wenye maana, lakini how you treat the access given matters a lot. God will never force himself into people. Yesu na uyesu wake na mabavu yake hawezi kuzilazimishia ndani ya watu, hawezi. Ila anakuexpose. Anakuexpose kwa watu wenye Yesu.
Yes.
Anakuexpose kwa watu wenye amani. Anakuexpose kwa watu waliosoba. Anakuexpose kwa watu wenye maana. Ukikataa kubadilika, usiseme nguvu haijakubadilisha. No, the grace was given, but choices was given unto you.
Yes.
God will never force himself into people.
Yes.
Iko hivyo hivyo hata kwenye masuala ya kuinuka na kufanikiwa. Mungu anaweza kukuexpose katikati ya watu wa maana kabisa, wenye uwezo wa kukuinua, watu wa maana wenye uwezo wa kupigisha hatua, lakini how you treat the access is your choice. It's your choice.